Ili uwe wa kwanza kupata habari za burudani, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Kuna taarifa ambayo tumeipokea inazomuhusu aliyekuwa msanii wa muziki wa Bongo Flava Sam wa Ukweli. Taarifa iliyotufikia hivi sasa ni kwamba aliyekuwa msanii wa muziki wa Bongo Flava Sam wa Ukweli ameweza kufariki dunia usiku wa jana wakati akiwahishwa hospitalini Palestina jijini Dar es Salaam. Na kifo cha Sam wa Ukweli mpaka sasa hivi kimekuwa na utata kidogo kwa sababu ya maelezo kutoka kwa watu wawili tofauti, nikianza na meneja wake ambaye meneja wake anasema kwamba Sam wa Ukweli alikuwa anasumbuliwa na malaria na pia UTI ya muda mrefu. Lakini kwa upande mwingine pia aliyekuwa producer wa Sam wa Ukweli anayefahamika kwa jina la Steve au Baba Baisa ameweza kufunguka na kupiga story na Millard Ayo kwamba kilichomuua Sam wa Ukweli ye mwenyewe alishawahi kuambia akiwa studio kwamba alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa UKIMWI, lakini sio UKIMWI huo ambao unaofahamu wewe. Kwa maelezo ya Sam wa Ukweli mwenyewe ni kwamba UKIMWI alikuwa anaumwa wewe ni UKIMWI wa kurogerezewa. Hayo ndio maneno ya aliyekuwa producer wa Sam wa Ukweli anayefahamika kwa jina la Baba Baisa. So mpaka sasa hivi taarifa kutoka hospitalini haijatoka kwamba kilichomuua Sam wa Ukweli moja kwa moja ni kitu gani, kwa sababu meneja wake anasema kwamba kilichomuua Sam wa Ukweli ni UTI ya muda mrefu pamoja na malaria. Lakini kwa upande wa producer ambaye alikuwa ni mtu wa karibu sana na Sam wa Ukweli, producer Baba Baisa ni mmoja kati ya watu wa karibu sana wa Sam wa Ukweli na ambao mpaka Sam wa Ukweli mauti unamkuta walikuwa wote, yani walikuwa studio, lakini baadaye alipozidiwa wakamchukua kumpeleka hospitalini Palestina, lakini bahati mbaya aliweza kufariki njiani. So kwa maelezo ya producer huyu anasema kwamba Sam wa Ukweli huko nyuma alishawaambia kwamba anaumwa ugonjwa wa UKIMWI, lakini sio UKIMWI ambao unaofahamu wewe, ni UKIMWI wa kulogelezewa. So mpaka sasa hivi tunasubiri taarifa rasmi kutoka hospitalini kwamba ni kipi ambacho kimemuua Sam wa Ukweli. Sam wa Ukweli ni mmoja kati ya wasanii ambao walifanikiwa kutoa hit song nyingi sana, ikiwemo Kwetu Wapo, hit song nyingi ambazo zinaweza kuzunguka na kuweza kupendwa na Watanzania wengi sana. Kwa niaba ya Rick Media tunasema RIP, na wewe pia unaweza kucomment RIP hapa. Mwenyezi Mungu aweze kumlaza mahali pema peponi Sam wa Ukweli. Amen.